Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kwa majina naitwa Priska Daudi, ni mkazi wa kata ya Makanyagio, mtaa Mpadeco. Eneo hili limezungukwa na viwanda vya uchakataji wa bangua karanga. Tuna changamoto moja au mbili tatu nyingi tu kwa ujumla, ikiwemo uchafuzi wa mazingira, hususan eneo hili ni eneo la makazi, lakini wawekezaji wamekuja kuwekeza viwanda vya kuchakata karanga. Athari tunazopata hapa, kuna magonjwa mbalimbali ikiwemo vikohozi, vifua pia na hata uchafuzi wa mazingira ikiwemo hata nyumba zetu zinachakaa.
Tunakohoa sana, vumbi lile linatusumbua sana upande wa macho. Ndani maji ukikinga unakuta vumbi limejaa kwenye maji, maji yanachafuka ovyo ovyo. Hata ukisafisha ndani unakuta vumbi limejaa. Kwa hiyo hiyo ndio athari kubwa inayotusumbua hapa kwenye hili eneo. Eneo sikupendelea hata lingekuwa kama ni eneo la kiwanda, kwa sababu linaonekana ni eneo la makazi. Sasa wamekuja kuweka kiwanda katikati ya mji, nyumba za watu wanapoishi na kiwanda hapo hapo katikati. Kwa hiyo mimi sikuona kama kuna umuhimu wa kuweka kiwanda hapa katikati ya nyumba za makazi.
Naitwa Mr. Kabogo Makumbule, ni mfanyabiashara mazao. Sisi kama wadau wa hii pumba ili itoke kwa wakati, tukawa tunatafuta usafiri tunatoa, na hata sasa ukiangalia magari yanazidi kubeba kila siku pumba, kwa pumba tunaitoa kwa wakati. Ndio maana yani tulichopewa angalizo pumba isiwepo, kwa tunajitahidi kutafuta magari tunaibeba pumba kwa wakati. Kwenye miaka 2000 tuliomba tupewe maeneo ya viwanda vya karanga, tukaambiwa sawa, hilo mpaka leo halijatekelezwa. Kwa ndio maana tunapambana hapa, wanakuja wanatubana kuhusu hii pumba inaharibu mazingira ya makazi ya watu, na sisi ndio maana tunajitahidi tunaitoa pumba kwa wakati ili isiendelee kuharibu makazi ya watu. Tunaomba sisi tutafute maeneo ili tuwe na uhuru zaidi kwa kazi zetu. Maana
Kwa majina anaitwa Boniface Fred Masanga. Hizi taka tunaweza tukasaidiwa kama kuna uwezekano wa gari la serikali, tukawa tuna uwezo wa kuchangia mafuta ili gari liweze kutubebea hizi pumba ziondoke, japo tuliamriwa kwamba hizi pumba tuzitoe sisi wenyewe, na wao walijaribu kuongea kwamba tukitegemea sana gari la serikali, gari la serikali liko moja, kitu ambacho kwetu sisi katupa msaada tukafanikisha hizi pumba kuzitoa, likawa ni swala gumu sana. Sisi swala la pumba, athari tunazozipata swala kubwa sana sana tu ni kuhusiana na usafi wa mazingira tu, usafi wa mazingira. Halafu tupo katikati ya mji, pumba hizi utakuta zinaleta madhara ya kiafya, mavumbi vumbi haya, raia wako karibu na sisi, kwa utakuta hata wananchi wakipita au mavumbi yanapiga au pepo napiga, zile vumbi zinakuja kuathiri watu. Ndicho ambacho pumba huwa haitakiwi kukaa nao karibu.
Naitwa hivyo Chambala, mwenyekiti wa mtaa wa Mpadeco, kata Makanyagio. Viwanda nilivyo navyo vya kukoboa karanga au kubangua karanga katika mtaa wangu vipo, kuna mashine 12. Mkutano mkubwa sana wa neno ambao utekelezaji wake umesababisha hata utupaji wa taka kutoka mtaa jirani wa Mpanda Hoteli kulifanya kama dampo kwa sababu ya mlima wa zile pumba za karanga. Sasa kwangu mimi katika jitihada nilizozifanya ni kwamba nilifikisha katika ngazi hizo za juu, kwa hiyo majukumu nikaachia kwa wataalamu na utekelezaji kwa ujumla kutoka ngazi hiyo. Kwa ujumla mimi sichoki, mara kwa mara wafanyabiashara napita kuwakumbusha kwamba jamani, naona kuna uzembe wa uzoaji wa taka, lakini kwa viongozi waliopo ngazi ya juu zaidi nimetoa taarifa tena mara kadhaa ili kuweza kulifuatilia hili swala. Ikiwezekana hawa watu ambao pengine hawatimizi wajibu wao kikamilifu wapewe adhabu ambayo inawezekana pengine ikawashtua au msukumo wa aina yoyote.
Sisi kama manispaa ya Mpanda katika kufanya mchakato wa viwanda kuna kuzalisha uchafu ni pamoja na hizo pumba pamoja na maganda ya karanga.
Sasa hivi bila kujali kwamba watu wananunua, hawanunui kwa kasi ile ya kusema wataondoshwa kwa dakika moja. Wakati huo huo sasa zinapokaa pale, ni kweli kuna vumbi ambalo linawaathiri wananchi wanaozunguka katika maeneo yale. Na sisi kama halmashauri ya manispaa hatujakaa kimya. Kupitia idara ya afya na mazingira wameendelea kuwashauri kwamba waondoe hizo takataka zao, lakini lugha inakuwa hiyo kwamba basi tutaondoa kupitia mauzo badala ya kusukuma na magari. Sasa hiyo sio jawabu, na notisi zaidi ya 10 wameshapewa, wanatakiwa waondoe. Yaani mpaka pale wananchi walipo raise sasa kupeleka kwenye vyombo, tayari sisi kama halmashauri tumeshafanya juhudi na tayari Mheshimiwa DC ameshatoa masaa 48 ya pili tena jana, waondoe zile takataka wakazipeleke maeneo ambayo ni rafiki kwenye madampo yetu huko au maeneo ambayo yana kazi hizo za uchomaji wa takataka, badala ya kuacha katika mazingira yale yanaendelea kuathiri wananchi, watoto, kwa sababu kwa kweli ni uchafuzi wa mazingira. Kifupi kuhusiana na swala la eneo la viwanda, ni kweli eneo ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya viwanda hivyo, na ndio maana vipo, lakini sasa kwa vile hakuna ile ubunifu unaendelea kwa hawa watu kuhakikisha zile vumbi hazipeperuki, basi wanatakiwa kuziondoa zile takataka pale zilipo haraka iwezekanavyo, kabla mkono mwingine wa sheria haujafuata, kwa sababu kinachofuata baada ya notisi hizi ilibidi iwe wameshafungiwa, yaani ilibidi wawe wameshafungiwa, lakini bado tukasema ende wape siku mbili hizi ili waweze kuondoa badala ya kufunga, kwa sababu unapofunga biashara ina maana unafunga kila kitu pamoja na kodi, pato la mwananchi mwenyewe, mfanyabiashara mwenyewe, lakini pia na pato la taifa.
Hii ni Bugoma TV. Habari.